Radhiyallahu anhu annahu qala, imepokewa wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, ata rajulun min almuslimina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwendea mtu mmoja katika Waislamu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu mmoja katika Waislamu alimwendea mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fil masjidi, na hali ya kuwa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini. Mtume wa Maiz bin Malik kama itakavyotajwa katika riwaya. Fanadahu, akamwita mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu, akamwambia, ya Rasulullah inni zanaitu, ewe mtume wa Allah, mimi nimezini. Fa'arada anhu, mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuza, yani fatanaha tilqaa wajhihi, akamuelekea uelekea wa uso wake, yani akajiepusha kumwelekea uso, akaelekea upande mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, akamwambia ya Rasulullah, akamtazama, inni zanaitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuza, akaangalia upande mwingine. Faqal ya Rasulullah inni zanaitu, akasema tena, ewe mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi nimezini. Fa'arada anhu, akampuuza, hakumtazama. Hatta thanna dhalika alayhi arba'a marrat, mpaka akalikariri hilo kwake yeye au juu yake mara nne. Akalirudia akalirudia mara nne, asema ya Rasulullah inni zanaitu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia vile, anampuuza na akalia upande mwingine. Anakuja upande upi, amfuata, ya Rasulullah, nimekwambia mimi nimezini. Mtume sallallahu alayhi wasallam ampuuza na angalia upande mwingine. Falamma shahida ala nafsihi arba'a shahadatin, wakati alipoishuhudia nafsi yake mara nne, aliposema hayo mara nne, daahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alimuita yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema, abika jununun, je, uko kwako wazimu? Wewe una wazimu? Abika jununun, je, una wewe wazimu? Ni majununi wewe? Kwa nini unazungumza maneno haya? Qala la, akasema hapana, mimi si mwenda wazimu. Qala fahal ahsant, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, umeoa wewe? Ushawahi kuoa? Qala na'am, akasema ndiyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idhhabu bih, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni naye huyu, farjumuhu, mkampige mawe. Qala Ibn Shihab, akasema Ibn Shihab rahimahullahu ta'ala, fa akhbarani Abu Salamata ibn Abdurrahman, akanielezea mimi Abu Salama ibn Abdurrahman annahu sami'a Jabir ibn Abdullah yaqul, kwamba yeye amemsikia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anasema, kuntu fi man rajama, nilikuwa mimi ni katika wale waliompiga mawe, katika watu walioshiriki kupiga mawe mimi nilikuweko. Farajamnahu bilmusalla, tukampiga mawe katika ule musalla wa Eid, mahali tunaposwali Eid. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa aswali Eid uwanjani, swala za janaza pia husalia huko huko. Sasa nasema mimi nilikuwepo, tulimpiga mawe katika musalla pale. Sikana musalla wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika sehemu za aswaqul Madina pale. Falamma adlaqathu alhijaratu harab, wakati alipomkolea mawe akakimbia. Falamma adlaqathu alhijaratu harab, wakati yalipomkolea mawe akakimbia. Faadraknahu bilharra, tukamkamata huko alharra. Farajamnahu, tukampiga mawe. Hakuna jambo la kucheka hapo.
Arrajulu huwa Ma'iz ibn Malik, huyu mtu ni Ma'iz ibn Malik. Warawa qissatahu Jabir ibn Samura, na alipokea kisa chake Jabir ibn Samura, wa Abdullah ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas, wa Abu Sa'id al-Khudri, na Abu Sa'id al-Khudri, wa Buraida ibn al-Husayb al-Aslami, na Buraida ibn al-Husayb al-Aslami. Wote hawa wamepokea habari zake huyu bwana. Riwaya Jabir bin Samura inda Muslim, wa riwayatu Abdullah ibn Abbas inda al-Bukhari wa Muslim, lakini ikhtalafa siyaquhum. Kadhalika Abu Sa'id al-Khudri inda Muslim, wa Buraida ibn al-Husayb al-Aslami riwayatuhu inda Muslim aidan. Kwa hiyo wamepokea masahaba wote hawa habari ya Ma'iz bin Malik na kupigwa mawe. Ni habari, si habari ndogo, ni habari kubwa. Hii ni kuonyesha ya kwamba masahaba wa Mtume radhiallahu ta'ala anhum, kama tunavyoeleza kila mara, kuna baadhi ya akhta ambazo kiubinadamu waliziingia, kwa sababu wao si maasumun, wao ni waadilifu, na muadilifu ni yule ambaye ghalaba khairuhu sharrahu, ni yule ambaye kheri yake imeizidi shari yake. Mambo ya kheri kwake yeye ni mengi kuliko mambo maovu. Huyo ndio mtu mwadilifu, na haina maana kwamba mtu mwadilifu hakosei. Na hili linaonyesha fadla na sharafu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huku kukimbia ni ule ubinadamu tu, mtu amezidiwa na yale mawe, maana unapigwa mawe ya saizi ya kati, anapigwa anapigwa mpaka anakufa, si jambo dogo kutoka roho. Katika riwaya nyingine kama katika Nailul Awtari kule ameeleza, kuna riwaya kwamba Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu alipokimbia Maiz, yeye ndo alichukua fupa la dhiraa au fupa la ngamia akampiga nalo la uso, akaweka chini akafa. Ni mtu ndugu yao, jamaa yao, lakini hakuangalia ujamaa katika jambo la sheria ya Allah tabaraka wa taala, wakaangalia kusimamisha sharia. Lakini jambo hili linasimamiwa na kiongozi mkuu na daula na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Serikali ndio inaamrisha watu wafanye hivyo, serikali ya Kiislamu, na si sheria mkononi, sio sheria mkononi. Kwa hiyo inakwenda kwa utaratibu, kwa ushahidi. Na miongoni mwa shahada ya zina ni mtu kukiri yeye mwenyewe. Amekuja mtu yeye mwenyewe katika mahakama au kwa kadhi, mimi nimefanya kadha, akakariri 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 akakariri, ushahidi umetimia, basi atasimamishiwa hadi. Au wamekuja mashahidi wanne wameona, si kwamba wamesikia au wameona wakaingia chumbani alafu wakatoka, la, wameona. Mtume sala salam akapigia mfano vile vile, na sheria wanawachuoni wanaeleza kama vile unavyoona kijiti cha wanja kilivyokuwa kinachota wanja katika kichupa cha wanja. Si masala mimi nimesikia sauti au mimi nimeona watu wamejifungia mahali fulani, la. Kwa hiyo ushahidi wa zina kwa wanamume ni mgumu sana. Ama kwa mwanamke ushahidi mwingine ni mimba. Mwanamke amepata mimba au ujauzito na hajaolewa mathalan, au mume wake amesafiri miaka mingi hayupo, miaka miwili, miaka mitatu, yeye huku nyuma akapata ujauzito, mume hajarudi, katoa wapi? Unafahamu? Kwa hiyo sheria ikaweka utaratibu huo. Ni jambo gumu mpaka mtu ashuhudie mwenyewe, kwa sababu wakija watu watatu waadilifu wakasema sisi bwana tumemuona fulani amefanya zinaa, na kweli wamemuona, lakini maadamu wako watatu hawajafika wanne, watachapwa bakora wao, kila mmoja tambo lala chini bakora 80. Nini? Kwa sababu hamko wanne. Mpaka kwa ni jambo limewekwa katika hali ya ugumu, na ndio maana pia tutaona katika hadithi inayofuatia mwanamke amepata ujauzito, amejileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Na yeye alishawahi kuolewa, lakini haulizwi mimba ya nani, haulizwi, hata ulizwi wala hakuna, mpaka hata akimtaja wala watu hawatamfuata kwamba bwana, eti ni kweli ile mimba ni yako, la. Tumefahamu? Na hakuna ambaye atapata mimba kama Maryam binti Imran. Bila shaka yuko mume aliyemtia mimba huyu mwanamke, lakini hataulizwa mpaka aje mwenyewe akiri. Na akijitokeza mtu mwingine, lakini ya Rasulullah mathalan, mimba hii ni ya mtu fulani, atatandikwa bakora huyo, au alete mashahidi wenzake washuhudie, wafike wanne. Unaelewa? Kwa jambo limekuwa gumu mpaka mwenyewe atakapokea. Kwa Mais, Allah tabaraka wa taala alitaka sheria hii ipite ili iwe mafunzo kwa watu, aliileta mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajileta mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna akwali wanawachuoni wengine wanasema ajua, amekuja akiwa ajua kwamba hadi yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Wengine wanasema hapana, Maiz ilikuwa hajui, ndio maana anasema inna qaumi, ya jamaa zangu, khadauni, wamenihadaa, kama vile alishauriwa na jamaa zake. Ziko riwaya zimekuja katika hali hiyo, wallahu a'lam.